Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi jameni, kwa Mungu ama mwanzilishi kuna neema na kuna baraka. Wangapi wanaamini ya kwamba kwa Mungu ama mwanzilishi kuna baraka? Kama unaamini hilo ya kwamba kwa Mungu wa mwanzilishi kuna uzima, weka makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya.
Twende.
Jamani, ikiwa umejaliwa na uzima kamili, kwa nini usimchezee Mungu wa mwanzilishi?
Twende wapi?
Ikiwa Yesu amekupatia uzima kamili, kwa nini usifurahie? Naomba unisaidie kupiga makofi mazuri kabisa kwa Yesu. Nataka kusikia makofi mazuri kwa Yesu. Piga makofi. Hizo nguvu ni si zako peke yako, ni Mungu wa mwanzilishi amekupatia. Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Baba, Baba,
Baba, ninakupenda asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Kwani mimi hey,
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba, hey, Baba Bwana, oh, kwani mimi
Baba, ninakupenda asante sana Bwana Mwokozi wangu. Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda asante sana Bwana Mwokozi wangu.
oh, mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda asante sana Bwana Mwokozi wangu.
kwani mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
nisaidie na makofi mazuri kwa Yesu. Katika maisha yangu Baba, oh,
Nisaidie, nisaidie Baba.
siwezi peke yangu Baba, oh, nisaidie Bwana,
Nisaidie, nisaidie Baba.
siwezi peke yangu Baba, naomba nisaidie.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Oh, bila wewe mimi siwezi Bwana, nisaidie
Nisaidie, nisaidie Baba.
katika maisha yangu Baba, eh.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Weka makofi mazuri. Oh, katika kuimba kwangu Bwana, oh, saidie.
Nisaidie,
Oh, ninapotembea Bwana, nisaidie.
nisaidie,
Weka makofi kwa Yesu mazuri kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Oh, siwezi peke yangu Baba, saidie.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Oh, bila wewe mimi siwezi Bwana, nisaidie, nisaidie. Oh, katika kazi zangu Baba, nisaidie. Yeah, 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 yeah. Oh, ninapotembea Bwana, nisaidie Baba. Hey, weka makofi mazuri kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Yeah, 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 yeah. Inua mikono yako juu, piga vigelegele Bwana, nisaidie. Oh, bila wewe Baba siwezi. Bwana. Oh, katika kuimba kwangu Bwana naomba nisaidie, nisaidie. Oh, katika kuimba kwangu Bwana nisaidie. Oh, bila wewe mimi siwezi Bwana, nisaidie. Hey, weka vigelegele kwa Yesu. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu ruka kidogo. Ruka, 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 ruka. Ongeza na makofi. Oh, siwezi peke yangu Bwana naomba nisaidie. Oh, bila wewe mimi siwezi Bwana, nisaidie. Yes. Oh, bila wewe mimi siwezi Baba, nisaidie. Oh, bila wewe mimi siwezi Bwana. Oh, bila wewe mimi siwezi Bwana, nisaidie. Yeah. Oh, bila wewe mimi siwezi Baba, nisaidie. Oh, bila wewe mimi siwezi Bwana.
Hata wokovuni ni namna hiyo, nako
In salvation, the same case.
ni ukubali unyonge, ndio Mungu atafanya.
You need to concur with the weakness.
Maana Yesu alikuja kuokoa wanyonge, si wenye nguvu.
Because Jesus came to save the weak, not those who are strong.
Bwana Yesu alikuja kuokoa wanyonge, si wenye nguvu.
The Lord Jesus came to save the weak, not the strong.
Haleluya!
Hallelujah.
Alikuja kuokoa wanyonge, si wenye nguvu.
He came to save the weak, not the strong.
Wenye wanyonge ndio alikuja kuokoa.
Those who are weak, that is, he came to save them.
Wasio na haraka, wamngojeao Bwana, waaminio ya kwamba Bwana Mungu ananiwazia mema na atafanya, amani nitapata, uzima nitapata, na amesimama hapo.
Who don't make haste. Who wait for the Lord. Those who believe that the Lord, God is thinking good unto me, and he lose something, I'll get peace, I'll get the wellness, and he's standing right there.
Kesho vitakuwa vyako.
Tomorrow they'll be yours.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho vitakuwa vyako.
Tomorrow they'll be yours.
Kesho vitakuwa vyako.
They'll be yours tomorrow.
Usikate tamaa kwa sababu hujafika.
Don't despair because you haven't attained yet.
Wewe amini la Mungu.
You believe in the word of God.
Usikate tamaa kwa sababu wengine wamefanikiwa.
Don't despair because some have prospered.
Hata wewe nawe ni yako.
You too, they belong unto you.
Kitu kikubwa ni kuamini.
The greatest is believing.
Maana ainuaye ni Mungu.
Because one exalting is God himself.
Tena yeye ndiye ashushaye.
Again, he can descend you down.
Kinasema anatajirisha,
The Bible says he makes one rich, again impoverishes.
tena anafukarisha. Anafanya mtu asiwe na kitu.
He makes one to lack everything totally.
Kwa hivyo ukiwa na kitu, ujue tena kuna kutokuwa na kitu.
So if you have something with you, you should know there's lacking everything.
Na kama huna kitu, tena ujue kuna kutajirishwa pia kuko.
And if you have nothing with you, you should know there's being made rich again.
Usikate tamaa.
Don't despair.
Mwamini Bwana asiye na upendeleo.
Believe in the Lord, who is no respect of persons.
Yeye hana upendeleo yeye.
He is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Yategemea imani yako
It depends on your faith
na kazi zako, unafanya nini.
and the works you're doing.
Imani yako, unaamini nini
Your own faith, what do you believe in?
na unafanya nini?
And what are you doing ahead?
Maana mtu huhesabiwa kwa matendo yake.
Because one is justified by the works.
Mtu huhesabiwa haki kwa matendo yake.
One is justified by the works.
Imani yako na matendo yako.
Your own faith and your works.
Unaamini nini na unafanya nini?
What do you believe in? And what are you doing?
Haleluya.
Hallelujah.
Unafanya nini na unaamini nini?
What are you doing? And what do you believe in?
Kwanza unaamini nini?
First of all, what do you believe in?
Alafu unaamini kubarikiwa.
Then you believe in blessings.
Kesho kuona kutajirishwa
Tomorrow to be made rich
kwa vya duniani hapa.
in a material stuff.
Basi imani yako hii ifuatane na matendo sasa.
So your faith to It be equal to your works.
Unaamini kutoka katika umasikini, kuona kufanikiwa pale mashambani mwako, kwa mifugo yako, kwa biashara zako, kwa kila utiapo mikono.
You believe in getting out of poverty and prospering around in your farms, in your livestock, in your businesses, in any area you work in.
Una imani ya kuona Mungu afanikishe.
You believe in seeing God to prosper you.
Sasa imani yako hii iambatane na matendo.
So your faith here to be equal with the works.
Sasa unafanya nini sasa
What are you doing then?
kwa kile kidogo chako?
In the little you have.
Watu wakitoa vyao vikubwa kwa sababu ya kazi ya Bwana, wewe nayo 100 yako usizuie, 100 zako 5 usizuie, 1000 yako usizuie.
When people give their plenty, because of the work of the Lord, you to your 100 shillings, your 500 shillings, don't stop it. Your 1,000, don't withhold it.
Maana anasema yeye humpa mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula.
Because it says, he gives the seed to the sower and the bread to be food.
Wataka upewe mbegu, kwani wewe unapanda?
You want to be given the seed, are you a sower?
Na kinasema chuo, yeye awapaye mbegu wenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa ninyi mbegu za kupanda na mkate wa chakula, tena atawazidishia ili mzidi kuwa wakarimu kwa Mungu.
And the Bible says, he will give the seed to the sowers and bread to be food. He'll give you the seed to plant and the bread and increase for you, that you may continue being so kind.
Haleluya!
Hallelujah.